Roho Mtakatifu anataka watu wanaopambana kutoka mahali. Mungu hawezi kukusaidia kama hujachukua hatua, kama huna hiyo dhamira. Na ndio maana akasema lazima uwe na kiu kwanza. Anatafuta walio na kiu ya kutoka kwenye tamaa, anatafuta walio na kiu ya kutoka kwenye uzinzi, anatafuta walio na kiu ya kutoka kwenye umbea, anatafuta walio na kiu ya kutoka kwenye mashimo mbalimbali. Uko kwenye shimo, je, una kiu ya kutoka? Je, unatamani kutoka? Kila siku angalia hatua zako. Wewe kama mwanadamu unapotenda dhambi, kumbuka kwamba kuna mwombezi nakwambia rudi. Unaweza kumrudia Mungu kwa njia ya rehema. Mungu anapenda watu, watoto wa namna hiyo. Anataka watoto moto moto wanaojua hapa nimekosea, wanaotamani hapa niendeje, wanaojiuliza maswali, watoto ambao wana muda wa kukaa na kutafakari maisha yao kiroho, sio watoto waliokaa na kuzoea dhambi, wakazoea uovu, wakaishi kwa mazoea, wakabaki kusema tu ya kwamba niliokoka miaka 20 iliyopita, niliokoka miaka 50 iliyopita, hawezi kuniambia chochote. Atabaki dormant na mbingu itakuwa ni hadithi.
Jesus Christ loves you.